Anajua Tunduma ni ya Chadema, hauwezi kukataa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa habari ya uchaguzi hatujawahi kuhusika wakati wowote, tulikataa kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi jimbo la Tunduma tulikataa kwa sababu Tunduma hatujawahi kuwa watumwa wa serikali. Uchaguzi wa serikali za mitaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi walituua. Walimuua kijana wetu Stephen Chalamila, walimfuata nyumbani akiwa ndani na mke wake. Walimchukua kijana wetu, walimuua kikatili, walimcharanga na mapanga. Tukiwa tumekataa uchaguzi, tuko nyumbani, tuko maeneo yetu, walituuia kijana wetu. Unapokuja uchafuzi wa 29 Oktoba, sisi Chadema tulikataa. Tulisema hakuna uchaguzi na hatutaingia, lakini bado tuliuawa kwenye jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameua vijana wetu wengi kwenye mji wa Tunduma. Unavyotuona tuna majonzi makubwa, na hawa watu waliokusanyika hapa wamesimama hapa, mwenyekiti, kukupa shukurani kwa ujasiri uliouonyesha kupambana na manyang'au, kwa ujasiri uliouonyesha kupambana na wahalifu. Walifikiri wametumaliza walipomkamata Lissu na kumweka gerezani, lakini wakasahau kwamba uko kinyama cha mtu, wakasahau kwamba uko jasiri usiyetishiwa na nyau. Leo hii kwa heshima kubwa umekisimamia chama chetu, wewe unawatikisa serikali ya hawalali mheshimiwa, hawalali. Pamoja na kwamba wanalindwa na bunduki, wanalindwa na mabomu, kwa sababu yako hawalali usingizi. Na sisi jimbo la Tunduma tunakwambia, jimbo la Tunduma ni la Chadema, na hapa tulipo tunajua jimbo hili lina mpangaji, tunamsubiri mwenye nyumba. Jimbo hili mpaka saizi linakaliwa na mpangaji, tunamsubiri mwenye nyumba ambaye ni Chadema. Jimbo hili hatuna wenye viti wa serikali za mitaa mheshimiwa. Jimbo hili hatuna madiwani. Jimbo hili hatuna mbunge, ila tumeamua kukaa kwa subira, tunamsubiri mwenye nyumba. Maandiko yanasema mwenye haki anapowaongoza watu kutenda haki atang'ara kama nyota ya asubuhi. Mheshimiwa Heche, unang'ara, na ukiwa Chadema hata sisi tunang'ara. Ukiwa Chadema ukipiga kakofia kanakubali. Ukiwa Chadema ukivaa kashati kanakubali. Ukiwa Chadema sauti ukiongea inakubali. Ukiwa Chadema ukiwaita watu wanakuja. Ukiwa Chadema ukiwaambia watu toa sadaka wanatoa. Ukiwa Chadema ni raha. Mkutano huu ni wako. Namuona katibu wangu wa kanda anasimama hapa. Mheshimiwa Heche, kwa niaba ya wanatunduma naomba nitoe heshima kwako ya kukukaribisha Tunduma. Karibu sana, tunakupenda. Tumekuja kwa ajili ya kuwatia moyo. Endeleeni kuipigania Chadema, tuko nyuma yenu. Sisi wanatunduma, wanatunduma zungusha. Wanatunduma zungusha. Wanatunduma na wafahamu zungusha. Mnaosubiri kutoa tone tone zungusha. Makamanda peoples. Peoples. Asante sana katibu wangu wa kanda, ni heshima yangu kukukaribisha. Asante, karibu sana. Asante, karibu sana.
Makofi mengi kwa mwenyekiti wetu wa jimbo. Makofi mengi. Makamanda Peoples. Peoples. Chadema. Asanteni sana wana wa Tunduma. Ni furaha sana kuwaona tena leo. Kwa majina naitwa Grace Shio, katibu wa Chadema kanda ya Nyasa. Leo tupo na viongozi, tupo na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, vile vile tupo na makamu mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Mzee pamoja na viongozi wengine wa kamati kuu wako hapa, wapo kuzungumza na ninyi. Kwa hivyo tutaomba usikivu na tutajitahidi kwenda kwa kadri ya muda ili mwenyekiti wetu apate muda wa kutosha kuzungumza na ninyi. Mpo tayari? Mpo tayari? Sawa sawa. Baraza la wazee ndio waweze kusogea hapa. Vijana, baraza la wazee waweze kusogea hapa. Vijana, baraza la wazee ndio tusogee hapa mbele DJ wakati wanasogea. Mbele DJ wakati wanasogea.
Jasiri usiyetishiwa na
Kwa dakika moja moja msalimie kwa dakika moja moja msalimie tafadhali, ni kusalimia tu. Ninaomba msalimie tu kwa sababu akirudi mwenyekiti wa wilaya tutaendelea. Tafadhali salimia kamanda.
Tunduma Peoples. Weka hapa Tunduma tuikoroge kidogo, weka. Weka, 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 zungusha, zungusha, zungusha Peoples. Asante Tunduma, nawaaminia sana. Licha ya kutunyima viwanja mjini, mmethibitisha leo kwamba Tunduma ni Chadema, Momba ni Chadema, wale mboga mboga kwisha habari, au sio? Peoples. Naomba nimepewa nisalimie. Mimi naomba nitumie dakika moja. Waheshimiwa wananchi wa Tunduma, ninyi mnajua tarehe 29 na kuendelea Oktoba, mauaji makubwa yaliyotokea kwenye mkoa wetu na hususan Tunduma, ukienda Mbozi, hawa watu wanaojiita polisi wameua vijana wenzetu, wameficha miili ya vijana wenzetu. Hatujapata hata kupata heshima ya kuaga vijana wenzetu. Kwa hiyo sisi vijana ni wahanga wakubwa wa mauaji ya Oktoba 29. Lakini cha kushangaza, ile tume feki ya yule anayejiita Chande imesema mkoa wa Songwe hakuna mtu aliyeweza kuuawa. Uongo kweli? Labda niwaulize nyie mapolisi, Songwe kweli hamjaua au mliua? Si wapo hapa? Si watuambie? Sasa mimi ninajiuliza kati ya Lissu na huyu jaji feki Chande, nani anastahili kuwa gerezani? Kati ya Samia na wenzake na Lissu, nani anastahili kuwa gerezani? Asante makamanda. Kwa jina naitwa Godfrey Vincent Ngwalanje, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa wa Chadema mkoa wa Songwe. Mimi mwenyewe mjanja, punga mkono tuagane namna hii. Asante sana.
Peoples!
Makamanda Peoples! Chadema! Asante ndugu zangu, nashukuru kwa makutano makubwa namna hii. Mungu awabariki sana. Nimepewa nafasi ya kujitambulisha. Naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, mwenyekiti wa baraza la wanawake mkoa wa Songwe. Lakini pamoja na nafasi ya kujitambulisha, napenda nitoe pole kwa wanawake wenzangu waliopoteza watoto wao Oktoba 29 na kuendelea. Niwaambie wanawake wenzangu, kila mwanamke anajua uchungu wa mtoto anavyouma.
Lakini kwa sababu Samia ameona mtoto wake Abduli ni wa thamani kuliko watoto wetu, tumeamua, chama kimeamua, wananchi mtuunge kwa ajili ya kudai katiba mpya, lakini pia kuweza kumsemea mwenyekiti wetu Tundu Antipas Lissu ambaye yuko gerezani kwa sababu watawala hawawezi kukaa naye kwa sababu akili ya Tundu Lissu ni kubwa kuliko akili ya wengine ambao wamejiweka madarakani. Ndugu zangu, naomba tuagane kwa kifupi. Peoples! Naomba tuendelee kuiunga Chadema mkono kwa sababu ni chama cha kuleta ukombozi kwenye taifa letu na si vinginevyo. Mungu awabariki sana.
People! Songwe tupo. Asante, ninaitwa Pendo William Mwashiuya, ni katibu wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Yesu amekuja kukomboa nchi. Kwa hiyo CCM kama upo hapa, rudisha kadi yako ili ukombolewe. Asante Mheshimiwa Katibu.
Asante sana katibu, asante sana mabaraza yetu. Tunawashukuru. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, ni kwa bahati mbaya mwenyekiti wetu wa wilaya alitoka kidogo. Kwa hivyo tunaomba mwenyekiti wa wilaya uje usalimie kwa haraka. Itifaki ilikuwa imeshaanza kukimbia, lakini wakati huo Mheshimiwa Haonga na wewe ujiandae kuja kupunga mkono kwa sababu umetutembelea hapa Tunduma. Karibu sana kaka, dakika 2.
Tunduma weka hapa. Makamanda peoples. Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Taifa Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar na uongozi wote mlioongozana nao, karibuni sana wilaya Momba, hususan jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kuwa mkutano ni wako, kwa kifupi niseme tu kwamba hapa tuna viongozi wa ngazi mbalimbali na hatuwezi kuwapa nafasi ili waje waseme hapa mbele, lakini naomba viongozi popote mlipo msimame mpunge mkono kwa wananchi wa Tunduma watambue kwamba Chadema imeenea wilaya Momba, lakini na jimbo la Tunduma. Naomba msimame viongozi wote wa ngazi mbalimbali, pungeni mikono. Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekaa jukwaa hili hapa, wako na pale. Waheshimiwa sana wananchi wa Tunduma, mimi natoa pole. Hata kama kwenye uchaguzi huu, sijui uchafuzi huu, mimi nilikuwa kwenye wakati mgumu, lakini acha nitoe pole kwenu. Mliopitia ni makubwa sana, poleni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama mwenyekiti wa wilaya anasema kama lililotupelekea tukapata maumivu ya Oktoba 29 ilikuwa ni katiba mpya, sasa ni wakati mwafaka makanisa, vyombo vya usalama, jeshi la polisi na wananchi tutafute njia pekee ya kuturudisha tuwe wamoja, na njia hiyo ni katiba mpya peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti taifa, tunapitia magumu kwa nini? Leo ukipita mtaani watu wanamuona polisi kama adui yao, lakini ukweli polisi wengine ni kaka zetu, wengine ni wadogo zetu, wengine ni watoto wetu. Tutafute kwa pamoja njia mbadala ya kutufanya kama taifa tuwe pamoja, tuungane kwa pamoja, tupiganie katiba mpya. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, naheshimu sana uwepo wako. Wewe ni kaka yangu, tumetoka wote Bavicha. Leo mimi wa wilaya, wewe uko taifa. Huenda hata siku moja na mimi nikasogea huko. Mheshimiwa katibu wa kanda, karibu. Mimi naitwa Ayubu Sikagonamo, mwenyekiti wa wilaya Momba. Karibuni sana kwenye mkutano.
Asante sana mwenyekiti wilaya. Mheshimiwa Haonga, tafadhali iwe dakika 1 ya kupunga tu, tafadhali.
Naomba pause. Naomba nikope maneno ya makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa John Heche kwamba huwezi ukamfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. Chama cha Mapinduzi ni mbwa mzee, sawa sawa ndugu zangu. Amekaa madarakani zaidi ya miaka 60 na miaka 65, hata kishauriwa hawezi kushaurika. Kule Mbozi tunasema Chama cha Mapinduzi uhurwe, au sio ndugu zangu? Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama taifa, kontena la vitenge hapa Zambia ng'ambo pale, kodi yake ni shilingi milioni 30 za Kitanzania, kontena la vitenge. Lakini kontena la vitenge hilo hilo Tanzania ni shilingi milioni 400 kodi yake.
Zambia 30, Tanzania milioni 400. Kwa hiyo utaratibu wa kutoza kodi kwa wafanyabiashara Tanzania wanatoza kwenye mtaji, hawatozi kwenye faida. Maana yake kinachofanyika, kama unauza 100,000 kwa siku, faida ni 10,000, badala kutoza kwenye 10,000, wao wanatoza kwenye shilingi 100,000 kwenye mauzo. Hizo ni akili, ni matope. Bado kuna kodi ya mabango, kuna kodi ya OSHA, kuna kodi inaitwa sijui NEMC, kuna kodi ya fire, sijui kuna ushuru wa taka, kuna ushuru wa parking. Sisi ili kuondoa lazima wana Tunduma tuunganishe nguvu, tudai katiba mpya, tubadilishe sheria za uchaguzi ili waweze kuondoka. Wangapi wako tayari kwa mabadiliko ya katiba mpya? Asanteni sana. Mimi nimezungumza sana mloo, tutakuja kuongea siku nyingine. Nisichukue muda wa viongozi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Asante Kamanda Haonga. Kabla sijamuita mwenyekiti mkoa, niweze tu kuwakaribisha msimame wageni wote. Tuna katibu mkoa wa Mbeya, uje upunge. Tuna wageni wengine kutoka Same, Kilimanjaro, wapo wa wilaya wote, tafadhali mpunge tu. Sitawapa maiki kwa sababu najua mmemisi maiki na hakuna ambaye ataweza kutumia dakika moja. Kwa hivyo ni katibu wetu mkoa wa Mbeya, lakini ni kamanda wetu kutoka kaskazini. Muda haututoshi, tungependa muwasikie. Kwa umuhimu kabisa nimkaribishe mwenyekiti mkoa aweze kuja kuzungumza na wanatunduma. DJ mlete mwenyekiti wetu.
Peoples! Watanzania kumekucha!
Makamanda Peoples Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar yuko hapa, wengi hamfahamu, mtamfahamu leo. Viongozi wa kitaifa ambao mmefika, wajumbe wa kamati kuu, karibuni Tunduma, karibuni mkoa wa Songwe. Wajumbe wa kamati kuu, karibuni mkoa wa Songwe. Kipekee ni washukuru jimbo la Tunduma hususan mkoa wa Songwe kwa maandalizi mazuri ya mkutano. Niwapongeze wana Tunduma kwa kufika kwenye mkutano. Hii nchi ni ya kwenu, linahitaji tuungane pamoja kuikomboa hii nchi kutoka kwa wakoloni weusi. Bora wakoloni wazungu kuliko wakoloni weusi. Kipekee nitumie fursa hii kabla sijaongea, ningempa dakika zangu mbili Mheshimiwa Mwambigija aongee kidogo, asalimie, ili mimi nitatumia dakika zangu tatu. Karibu Mwambigija, useme kwa kifupi ili watu walikumisi sana.
Tunduma people! Nitazungumza na mwenyekiti namna gani tufanye operation baada ya ujio wa taifa kuondoka, tusababishe noma kila mahali, muweze kupata utakaso wa maji ya moto. Nafahamu mna hamu, lakini itifaki inatubana kidogo. Kwa hiyo msukure wa CCM mkae mkao wa kura, tutakuja tufanye operation ya kufa mtu. Mungu awabariki sana Tunduma, na wapenda. Nafikiri tutakuwa na mikutano, wengine tutakuwa na mikutano Dumila na Mvomero kuanzia kesho kutwa. Kwa hiyo.
Kwa sababu CCM ndio inaongoza dola, sio ndio jamani? CCM si ndio inaongoza dola? Kuna chama kingine kinachoongoza dola ambacho kilijiweka madarakani akikuweka na wananchi, lakini kwa sababu kikiapa ukiwa unaongoza dola, we polisi wako chini yako, usalama, vyombo vyote viko chini yako. Unapokuwa watu wanakufa, huwezi kusema jambo lolote. Ukiangalia bunge limekaa kimya, hajawahi kujadili swala la mauaji tarehe 29 Oktoba, si ndivyo? Kwa hiyo tunasema CCM ndio adui namba moja katika nchi hii. CCM ndio inatumia mapolisi vibaya, CCM ndio inatumia usalama wa taifa vibaya, CCM inatumia jeshi vibaya kwa sababu ya kuloa madaraka. Wao wanasema sisi tunaopambana kusema tunadai katiba mpya, wanasema sisi ni waloa madaraka. Sasa aliyekaa miaka 60 na kitu na sisi, nani analoa madaraka? Leo wanasema Chadema wanaoloa madaraka. Kwa nini usitoke sasa? Utuachie kama sisi tukishindwa kwenye uchaguzi tutang'ang'ania madaraka. Hawa CCM ni watu wabaya sana kwenye nchi hii. Ni watu wabaya, wamemkamata mwenyekiti wetu taifa, walijua watamazamazisha umoto. Wamemkamata, wamemtunza, wamemweka lock up kwa muda mrefu gerezani, lakini mpaka leo wakaona haitoshi, wakakifungia chama chetu. Si ndio hivyo? Walijua kumkamata Lissu watafanikiwa, wakaona moto bado wanafanya nini? Wakafungia chama, wakamkamata makamu mwenyekiti. Pia hata mimi walinikamata. Si ndio hivyo jamani? Si ndio hivyo? Hata ukamataji wake mheshimiwa makamu mwenyekiti ni wa hovyo. Wewe unaenda saa 7 ya usiku, Lissu unamfahamu, Mwakabanya unamfahamu, viongozi wote wanafahamika. Kwani usiwapigie tu simu, njoo, mimi nipo muda wote, siwezi kuondoka hapa. Unakuja saa 7 ya usiku. Unatoa hofu kwenye familia za watu. Unajenga hofu kwenye familia, unafanya familia ziwachukie polisi. Hebu tubadilishe namna ya ukamataji. Mimi sikatai kukamatwa, kama kuna sehemu natumiwa niambieni, mimi nakuja. Sawa, mimi siwezi kukimbia, huu mji ni wa kwangu. Hii nchi ni ya kwangu, siwezi kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kipekee wameshindwa kufanya kazi, wanasema wanakusanya mapato makubwa kwenye mji wa Tunduma, hususan mkoa wa Songwe. Mapato makubwa wanakusanya, hizo hela zinafanya kazi gani wana Tunduma? Hakuna kazi yote wanaifanya, si ndio hivyo? Wamejenga barabara, makamu mwenyekiti, barabara moja hapo haijafunguliwa, hiyo barabara imechimbika tayari. Wanaona kama wananchi ni mafala, wananchi wanawazumu tu, wanaona kwa sababu ulijiweka madarakani. Mngekuwa mmechaguliwa na wananchi, msingefanya mnayofanya. Mnasema mnakutana bilioni 10 na kitu, si mpaka 20. Mnafanya maendeleo gani kwenye hizo bilioni kadhaa hizo mnazokusanya? Mnafanya maendeleo gani? Zile kodi ni za wananchi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kuna mikopo ipo hapo, wanatoa halmashauri hapo, wanawanyanyasa sana wakina mama. Huwezi kumpa mtu mikopo bila kumpa elimu, si ndivyo? Mpe elimu ya mikopo, zile hela ni za kwao, ni kodi. Mbona kuna watu wanakula hela mabilioni na matilioni? CAG anatangaza kila siku trilioni 1.5, hamna. Hatujasikia watu wamekamatwa. Ila halmashauri mtu amekopa milioni 10, kikundi huko watu 30, amepata changamoto ya biashara, wanashinda rokapu pale, wana rokapu yao pale halmashauri. Huu ni unyanyasaji. Zile hela ni za Watanzania, ni kodi zao, na wanagawa hizo fedha tena kwa tabaka. Sio kwamba wanagawa kwa maana kusema wanatoa hela kwa usawa, wanagawa kwa tabaka. Huyu angalau yuko CCM ndio tumpe, anamuelekea anaweza kushawishika ndio tumpe. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, niseme tu kwa sababu katibu amesimama hapa, lakini kipekee kwenye mkoa huu CCM hawana chao. Hawana chao. Na niwaambie wananchi msiogope hata mara moja. Hii nchi ni ya kwetu, sawa? Polisi ni wa kwetu, wengine ni watoto wetu, wengine ni kaka zetu. Tusiogope jambo lolote. Polisi hao wanahitaji wamlinde kila mtu, sio wailinde CCM. Kwa kipekee niwaambie wananchi, tuna haki ya kwenda kusema na kwenda kubadilisha nchi kwa pamoja, si ndio hivyo? Wangapi wanasema free Tundu Lissu? Pungeni mkono. Nadhani waandishi wa habari mmeona watu wanamhitaji Lissu, hana makosa yoyote, hajawahi kukosea zaidi ya kusema ukweli, zaidi ya kuwatetea wananchi, zaidi ya kuwatetea Watanzania. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu wa mbinguni awabariki sana na wapenda wote mkoa wa Songwe. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa mwenyekiti wetu mkoa. Watu wa Naongea na watu wa Ileje, Mbozi, Vwawa, wapi huko wote, itisheni mikutano mumwalike mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti ana mambo mengi ya kuzungumza na ninyi, muda umekuwa mchache. Kwa hivyo sasa, kwa itifaki, ningependa kuwaita mwenyekiti wa baraza la vijana kanda, vile vile mwenyekiti wa baraza la wanawake kanda, na pia katibu wa kanda ya kusini. Wote mtasimama, mtanisamehe, tutapunga mikono kwa sababu kiitifaki viongozi wenu wa ngazi ya juu wapo na makamu mwenyekiti anahitaji angalau lisali moja na muda umekuwa nje na muda umekuwa sio rafiki. Tafadhali kwa kweli niwatambulishe tu, mnisamehe viongozi wangu, natamani sana mzungumze, najua mna mengi ya kuzungumza. Anaitwa Tabia Mwakikuti, ni mwenyekiti baraza la wanawake kanda ya Nyasa. Ni kamanda wetu Baleke Victor ni mwenyekiti pia baraza la vijana kanda ya Nyasa, lakini huyu ni Shije Shibesh kutoka kanda ya kusini, ni katibu wa kanda kama mimi, yupo kazini anapiga kazi, amemaliza mikutano yake kusini, ameona ni vema aje awasalimie, lakini muda si rafiki, wote nyie huko mnamsubiri. Dakika moja nitafukuzwa kazi hapa hapa jukwaani. Tafadhali tuvumiliane. Mkuu wa itifaki akiruhusu tunaweza kufanya hivyo, lakini haitawezekana ndugu zanguni. Watakuja tena, tuiteni tena na tena. Siku mkiona mmemuita makamu mwenyekiti, na maana itifaki inatukataa. Mwenyewe nina mengi ya kuzungumza kama katibu wenu wa kanda, lakini kazi yangu imebaki kuita wengine kuja kuzungumza. Asanteni sana kwa kunielewa, na sasa nimuite makamu mwenyekiti baraza la vijana taifa, atakuwa ana dakika angalau 3 na azungumze maneno ya kushiba kwa niaba ya vijana wenzake. Karibu sana kamanda.
Tunduma Peoples. Haitoshi hiyo, tumsalimie makamu mwenyekiti kwa nguvu yake. Weka hapa tusalimiane. Kule nyuma pia vipi? Haya, zungusha zungusha zungusha. Peoples. Peoples. Hii ya mwisho nikikwambia peoples, sema free Tundu Lissu. Sawa? Peoples. Asanteni sana Tunduma. Kwa heshima ya muda, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa John Heche na meza kuu itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu watu wa Tunduma, mbele yenu ni Necto Kitiga, makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa. Kama we mjanja punga mkono. Namna hiyo Tunduma nyewe sio mafara au vipi? Naomba nizungumze na vijana zaidi na nitazungumza lugha ya ujana kidogo, tutasameheana. Lakini nitakuwa na mambo matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, watu wa Tunduma, tumeambatana na makamu mwenyekiti kwenye operation katiba mpya na free Tundu. Sema kuhusu hayo mambo mawili. Jambo la kwanza nataka kuwauliza, Oktoba 29 watu waliuawa Tunduma, uongo ukweli? Waliuawa kwa wingi, si ndio? Peoples, makaburi yao yako wapi? Ili tukija Tunduma twende tukatoe heshima kwa wale ndugu zetu ambao CCM wamekiri kuwaua zaidi ya watu 500, taarifa ambayo ni ya uongo vile vile. Makaburi tunayajua yalipo? Hatujui, si ndio? Sasa tunawaambia watu wa CCM, hamwezi kuongoza nchi hii kwa damu za watu, na kwa sababu mliua, tunawahakikishia noma inakuja. Ama mnasemaje? Peoples, peoples. Ndugu zangu, mauaji ya Oktoba yalitokana na mfumo mbovu wa kusimamia uchaguzi nchi. Uongo ukweli? Hapa Tunduma mnafahamu halmashauri hii ilikuwa chini ya Chadema, si ndio? Chadema tulishinda kwa haki, uongo ukweli? Sasa CCM wamelazimika kujipachika madaraka kwa kuua watu. Sisi tunasisitiza, ili upate uhalali wa kuwa kiongozi nchi hii unapaswa kuchaguliwa kwa haki, si ndio? Nyewe wote mlifuatilia uchaguzi wa Chadema mwaka jana, si ndio?
Mliona namna tulivyoendesha uchaguzi wa chama, si ndio? Kulikuwa na mizengwe. Mliona na kila mtu aliona, na mwishoni uongozi mpya ukaingia madarakani, si ndio? Tunataka nchi hii pia iwe na mfumo huru wa uchaguzi ambao yeyote akisimama sio kwa sababu ya fedha zake, kwa sababu ya uwezo wake, aingie madarakani na aongoze nchi yetu. Jambo la kwanza. Na ndiyo maana tunataka katiba mpya. Nyie mnajua matatizo tunayopitia yote mengi yanasababishwa na mfumo wa uchaguzi, si ndio? Wahanga wakubwa ni vijana wenzetu, tunauawa kwenye nchi yetu ili walinde maslahi ya CCM. Hawa polisi hawa, mimi nikiwaacha nitakuwa sijawatendea haki. Hawa polisi hawa kwa kisingizio cha maagizo kutoka juu, ambako huko juu ni kwa mwenyekiti wa CCM taifa, yani Samia Suluhu Hassan, ndio walitumika kutuua. Uongo? Nchi hii ilivyokuwa ya ajabu, watu wanapokea maelekezo ya uongo.
Taifa.
Peoples! Watanzania kumekucha!
Tunduma Peoples! Chadema! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Heche, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Mkurugenzi na Uenezi pamoja na Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Sharifa Suleiman na viongozi wote mlioko meza kuu, itifaki imezingatiwa. Makamanda Peoples! Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, makamu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake BAWACHA Taifa. Mimi nina machache ya kuzungumza na Tunduma. Najua Tunduma ni wahanga wa tarehe 29. Sina neno zuri zaidi ya kusema pole. Huu ni msiba wa kila mahali, sio Tunduma tu. Mimi niwaombe tuungane kuwaombea wale wote waliopata madhira haya. Kuna wanawake walipoteza watoto, kuna wanawake waliopoteza waume zao, kuna wanawake walipoteza kila kitu walichokuwa wako nacho hapa duniani. Lakini tuendelee kuwaombea. Kuna wakina baba waliopoteza watoto katika mji wa Tunduma, akiwemo mwenyekiti wetu mstaafu China wa China. Uongo kweli? Tuendelee kuwaombea kwa sababu Mungu wa haki atakuja kwa wakati wake kuwajibisha wale wote waliotuua tarehe 29. Waheshimiwa watu wa Tunduma, mimi naita waheshimiwa kwa sababu mmeheshimisha huu mkutano. Tunawapenda sana na tunawakubali.
Jambo moja la kuomba kwenu ni kwamba endeleeni kutuunga mkono kwa ajili ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tuungeni mkono kwa ajili ya kumwombea Tundu Lissu na kuhakikisha anatoka gerezani, maana amewekwa bila sababu zozote. Amewekwa kule kwa sababu zetu sisi kututetea. Amewekwa kule kwa sababu ya kutetea rasilimali za nchi hii, lakini hakufanya makosa haya. Waheshimiwa ndugu zangu, naomba niseme la mwisho kwamba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sisi Baraza la Wanawake Taifa tumepokea maelekezo ya kamati kuu kwamba tutakuwa mstari wa mbele kwenda kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi pamoja na Free Tundu Lissu. Peoples, naomba tuagane wana Tunduma, maana muda hautoshi. Weka hapa. Weka hapa. Peoples. Peoples. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Makamanda Peoples. Asante sana makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Taifa. Basi wanatunduma, mkae tayari kumpokea mwenezi wetu taifa, msemaji wetu Brenda mwenye maandishi yake ya lugha zote, mwenye matamko yake ameshafika. DJ mpokee bibie Rupia, karibu.
Asante peoples. Peoples. Nikisimama hapa mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri sana huko, mnaniona vizuri? Wakasema hatutafika Tunduma, hapa ni wapi? Wakasema chama kimekufa Tunduma, hapa ni wapi? Na nyinyi ni wakina nani? Maana mi naona kama nyinyi wote ni Chadema. Nyinyi ni wakina nani? Watoto wetu hawakutuonea huruma. Wote tutasema mene, mene, tekeli, peresi. Sawa sawa? Hiyo ni ujumbe ambao tekeli, peresi. Sawa sawa?
Mene, mene, tekeli, peresi. Hiyo ni ujumbe ambao unaenda CCM moja kwa moja. Siku zao zimekwisha. Ni muda wa viongozi wa Chadema kuchukua usukani na kuendesha nchi hii bila ulaghai, bila dhulma, bila kumnyanyasa Mtanzania. Nyinyi Watanzania mnastahili haki zenu. Nyinyi Watanzania mnastahili kutoa maoni bila kutekwa. Mnastahili kuwa na fikra huru. Ukisema leo Samia aondoke madarakani, hustahili kutekwa. Hustahili kutekwa. Sawa sawa. Ndugu zangu watu wa Tunduma, Chadema tumefika hapa kwa sababu jana tulikuwa Mbeya mjini, juzi tulikuwa Mbarali, majuzi tulikuwa Njombe na kadhalika. Watanzania kama nyinyi wamekichangia chama hiki. Watanzania kama nyinyi wanatambua kwamba chama hiki ndio kilichobeba matumaini ya Watanzania walio wengi. Naomba kila mmoja wenu ashike simu yake. Ni zoezi la dakika moja. Kila mmoja wenu ashike simu yake. Nitataja namba ya kuichangia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na namba hiyo ni 0744 0744 44 69 69 0744 44 69 69. Jina litatoka Chadema HQ, Chadema makao makuu, ndio maana yake kwa Kiswahili. Chadema HQ, Chadema makao makuu. Nilisikia kiongozi alikuwa anatembea tembea huko akawaambia Watanzania wasichangie, si ndio? Nirudie. Haya, 0744 44 69 69. Jina litachoka Chadema HQ. CCM watakuja watawaambia msiwachangie Chadema, lakini nyinyi ndio wenye maamuzi ya
CCM ingekuwa ni chama cha watu wenye akili, wangejifunza mwaka jana. Mwaka jana wameua watu nchi nzima, lakini saizi wa Tanzania ndio hawa. Maana yake nini? Watu hawa hawaogopi bunduki, hawaogopi mabomu na wapo tayari kwa mabadiliko. CCM wapeni hawa uhuru wao, hakuna njia nyingine. Sasa tumeshuhudia mateso makubwa kwenye taifa letu, tumeshuhudia maumivu makubwa kwenye taifa letu, na nimeona CCM na polisi wanahangaika na maandamano. Niwaambie, polisi na CCM hamna uwezo wa kuzuia maandamano kwa vyovyote. Wazungu wanasema namba don't lie, namba zidanganyi. Kwa idadi yenu polisi hamna uwezo wa kuzuia maandamano Watanzania wakiamua kuandamana. Njia pekee mlionayo ni kuwaambia CCM hii ngoma ni nzito, tumeshindwa, mkamalizane nao wenyewe. Msijidanganye, msijidanganye. Na nataka niwaibie hiyo kitu. Ndugu zetu polisi, maumivu ya mwaka jana Waliokufa wengi ni polisi na sisi raia. Kwa nini tupigane sisi na nyinyi kwa maslahi ya CCM? Njia nyepesi, waambieni hii ngoma ngumu haiwezekani, na niwaambie hii ngoma imeondoka, haina kurudi nyuma tena. Haina kurudi nyuma tena, haina option. Siku za nyuma tulikuwa tunajua labda ni Mbeya tupu, labda ni Tunduma tupu. Nimezunguka nchi hii, kila eneo limeiva. Uwezekano wa kuwazuia Watanzania wasipate uhuru wao kwa CCM haumeshindikana, haiwezekani tena. Njia pekee ni CCM kuachia madaraka, hakuna njia nyingine. Asanteni sana kwa sababu ya muda, na mimi nitunze muda, tutakutana next time. Thank you.
Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa Mheshimiwa Sharifa Suleiman, karibu sana uzungumze na wananchi wa Tunduma.
Asante sana. Nitamwambia.